Jengo lile. Sasa ya madai ya kwamba nyumba ile Amani Karume anadai kwamba akitoka ndani ya chama jengo ni lake, hii ni propaganda tu. Kitu ambacho labda inaweza ikasemwa kwamba Karume anaweza akasema ni African Association, ni jengo la Young Africa lililoko Dar es Salaam. 70% ya pesa mzee Karume alitoa kuwapa Young Africa kujenga jengo lile. Na pia Karume hakutoa pesa zake, alitoa pesa za serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hivyo hata Fatuma Karume na wewe Ali Karume hana haki ya kudai kwa jengo lile lake. Kama ni kudai serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ni jengo lake, lakini hizi alitoa mzee Karume kama ni ruzuku. Kwa hivyo kama alivyowapa timu ya Kikwajuni, kwa sababu timu ya Kikwajuni zamani ilikuwa ikiitwa Sunderland, lakini ni Karume aliyokataza hizi timu za Kiafrika zote kuita majina ya Ulaya, ndio ikaitwa Kikwajuni Sports Club. Sasa hii ndio ukweli wenyewe. Sasa jengo la Afro Shirazi limejengwa lile Kisiwandui kwa michango ya wana wa Afro Shirazi wenyewe, na mie mwenyewe ninayo risiti. Kwa bahati mbaya nilikuwa nikiitafuta nije niionyeshe hapa, wakati ile kwa haraka haraka sikuipata, lakini ninayo risiti, na wapo wana wa Afro Shirazi wenye risiti mpaka leo waliochangia jengo lile. Kwa hivyo Umoja wa Vijana ikapeleka ripoti. Kwa bahati mbaya kamati kuu ya Afro Shirazi Party, kutokana na umuhimu wa Pemba na umuhimu wangu kwa wakati ule nilipokuwa nikishughulikia mikutano na mambo ya chama Pemba, mzee Karume akaagiza kwamba mimi nafasi ya katibu mkuu nimchague mtu miongoni mwa vijana wetu, mimi nirudi Pemba pamoja na nafasi ya katibu mipango wa Afro Shirazi Party. Wakati huo Pemba mwenyekiti wa Afro Shirazi Party tena by that time tulipofanya uchaguzi mwaka 60 alikuwa marehemu babake Hamad Rashid, mzee Rashid Mohamed. Na iko picha nimekuja nayo ambayo mtaiona inamuonesha mzee Hamad Rashid upande mmoja na upande wa pili ni Rashid upande wa pili ni Shaban Sudi Mponda. Katikati yuko mzee Mama Fatma Karume alikuja Pemba, na mimi nilikuwa pembeni kabisa kushoto. Nilimpokea Mama Fatma Karume Pemba kumtembeza na kumuonesha maeneo ya Afro Shirazi Party. Sasa mzee Karume akaamua nirudi Pemba. Sasa mimi nikakaa hapa Unguja miezi mitatu kuishughulikia organization ya Umoja wa Vijana ambayo makao makuu yake ilikuwa ofisi ya wilaya ya mjini ya CCM ile komiti Ulaya. Pale nika organize mafaili na kila kitu, tukakubaliana kwamba Ali Mwinyigogo achukue ile nafasi. Ali Mwinyigogo akafanya ile kazi, hakuchaguliwa katika mkutano mkuu, lakini tulimteua. Kwa hivyo katika rekodi ya Umoja wa Vijana mimi ndio katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa kwanza. Tukaendelea hapa, sisi tukarudi Pemba kuendelesha shughuli za Afro Shirazi, na wakati ule mimi nikapata wadhifa wa kuwa katibu wa mipango, wakati bosi wetu alikuwa Mheshimiwa Aboud Jumbe, na msaidizi wa mipango hapa alikuwa Jamal Ramadhan Nasibu. Ndio tulikuwa tukifanya kazi ya mipango, na wakati ule tukiitumia jengo la Kijangwani. Pana jengo pale la Kijangwani lina history lile jengo. Pale ndio zilikuwa zikaa rekodi zote za Afro Shirazi wakati wa uchaguzi. Na jengo lile kumbukumbu za uchaguzi zikiwekwa mule, alikuwa si kila mtu akiweza kufika pale kwenda kuona. Leo haya mambo yako horera, lakini mambo ya uchaguzi ni mambo viongozi wachache wasimamie masuala haya. Si kila Tom and Dick ashiriki katika mambo kama haya. Mambo ya uchaguzi ni uchawi, si kila mtu awe anajua. Sasa mimi nikafanya kazi Pemba na pia nikija Unguja kufanya kazi ya Afro Shirazi Party. Tukaendelea tukaorganize Umoja wa Vijana. Tulipomaliza uchaguzi, Mheshimiwa Moyo huyu ambaye leo anakataa hiyo mapinduzi, lakini yeye aliambiwa arudi kwenye trade union ili kuipa nguvu, kwa sababu wakati ule Afro Shirazi ikitegemea umoja wa vijana, ikategemea umoja wa kina mama na chama cha wafanyakazi kama ni wings zake kusupport. Kwa hivyo akarudishwa Moyo katika chama cha wafanyakazi, huku tukabakia na kina Seif Bakari, Abbas Hussein, Natepe, Ali Mwinyigogo, mimi, Mkuja Sulemani na hao wengine viongozi wote. Tukaendelea umoja wa vijana. Sasa katika nafasi yetu ya pili ya uchaguzi, baada ya uchaguzi wa 57, ambao uchaguzi huu wa 57 Afro Shirazi ilibahatika kupata viti 5 katika viti 6. Kaskazini Unguja, Kusini Unguja, mjini Unguja, kaskazini Pemba, kusini Pemba. Kiti ambacho tulikikosa ni kiti cha Mji Mkongwe. Kiti kile alisimama mgombea wa Kiislamu, yani mbinafsi, lakini aliungwa mkono na Waislamu. Hata Hizbu ilisimamisha mgombea, hakupata kiti hichi, akapigiwa kura mgombea wa Kiislamu. Huyu ndiye aliyekuwa candidate wa chama hicho wa binafsi. Kuona hali ikawa hivi kwamba chama cha Hizbu na Sultani watu wake wanaelekea kushindwa, hapo ndo zilipoanza njama sasa za kutaka kuidhalilisha na kuigawa Afro Shirazi Party. Kilichotokea ni kitu gani? Kilichotokea kwanza ni kuiletea fitna Afro Shirazi Party ili igawike. Wakashawishiwa viongozi wa Pemba na wakakubali kujiengua baada ya mgogoro wa tofauti ndogo. Tofauti iliyotokea ni ipi? Tulipokuwa tunakaribia kutaka kuigomboa Zanzibar, Afro Shirazi iliona umuhimu Mngereza aondoke. Ataondoka kwa namna gani? Kwa kuridhia kwamba sie ni wamoja, Mngereza aondoke, abakie sultani peke yake, tutapata nguvu ya kuweza kuipindua serikali. Hii ni mikakati ilikuwa na Afro Shirazi ya ndani, si kila mtu alikuwa akijua. Kwa hivyo katika kudai uhuru, bahati mbaya marehemu Amiri Taju yeye akaonana na Waingereza kisiri, akawaambia kupewa uhuru sasa hivi bado. Hii siri hii ikajulikana ndani ya Afro Shirazi, ikafanya kikao, akamlaumu sana mzee Amiri Taju, na hivyo wakamvua wanachama. Ikawa ni fitna moja hiyo iliyojitokeza, na huu ulifanywa njama maksudi, lakini Afro Shirazi ilikuwa haikufahamu. Njama ya pili iliyotokea ikaongezea nguvu. Tulifanya mkutano mkuu wa Afro Shirazi katika jumba la TVZ pale, lilikuwa jumba la manispaa kabla ya TVZ ile. Ile TVZ imeletwa na Karume pale. Manispaa ilikuwa pale. Juu palikuwa na ukumbi mkubwa. Tukafanya mkutano wa Afro Shirazi pale wa kuchaguana viongozi. Hapo akapatikana Karume kuwa ni rais wa Afro Shirazi Party. Na Pemba makamo wa Afro Shirazi Party akapata huyo Ali Sharif Musa. Sasa akatakiwa katibu mkuu wa Afro Shirazi. Wakapigania achaguliwe Thabit Kombo. Wapemba wakasema hapana, ikiwa uwenyekiti kapatikana kutoka Unguja, katibu mkuu atoke Pemba, na ilikuwa lengo awe Mohamed Shamte babangu. Wakasokotana sasa. Thabit Kombo anataka lazima awe yeye, na Washirazi wa Unguja wanataka lazima awe yeye. Sasa hii ikaongezeka sumu ya pili. Ikawa deadlock mkutano siku ile. Ukaja siku ya pili ukafanya mkutano, ukawa deadlock vile vile. Watu wakachawanyika wakaenda zao Pemba. Hapa ikapatikana sababu ya kuundwa ZPPP, Zanzibar and Pemba People's Party, ZPPP, Zanzibar and Pemba People's Party. Hiyo inaonesha historia kwamba Unguja na Pemba ilikuwa mbali kwa utawala wa kifalme, kwa sababu Said Said alipokuja tawala Zanzibar, Unguja na Pemba zilikuwa nchi tofauti, zilikuwa nchi tofauti kabisa, na ndio maana wakawekwa maliwali tofauti. Said Said aliweka liwali Mombasa, akaweka liwali Pemba kuzitawala, na Unguja alikuweko mwenyewe. Ingelikuwa ni nchi moja hii, pasingekuwa liwali Pemba. Lakini inaonekana kwamba Pemba na Zanzibar asili yake ilikuwa nchi mbali tofauti. Hiyo ndio hali ilivyokuwa. Sasa wakati, na ndio maana imeshajiisha wanachama wa CUF waliotoka jimbo la Ole walipeleka hoja yao kwa Umoja wa Mataifa Dar es Salaam kutaka Pemba ipewe mamlaka yake peke yake. Zile serikali tatu ambazo serikali hizi Seif Sharif alizipiga pita na akamsaliti Aboud Jumbe kwa kudai serikali tatu. Leo serikali tatu hiyo hiyo imekuja ndani ya CUF wanadai serikali tatu. Sasa wewe huoni wananchi wetu hawa, wana jamaa zetu hawa maskini za Mungu, watu waliokuwa hawajui historia, wanachukua mambo ya kusikia, hawataki kujifunza, hawataki kutumia akili zao wakapima, wakampima Maalim Seif namna anavyoyaumbisha. Katika kipindi hichi kifupi Maalim Seif kakataa muungano. Katika kipindi hichi hichi kataka serikali tatu. Katika kipindi hichi hichi kadai serikali ya mkataba. Sasa makafu hawajui wakamate lipi. Na Muamsho wamekuja wakaungana na CUF.
Kudai mambo. Sasa wakati mmoja wanadai mambo matatu, kila wakati yanabadilika, na wanakafu wanashindwa kurealize njama na mbinu na teknika anazotumia Maalim Seif kuwatumia ndugu zetu wa Kipemba kuwashirikisha katika mambo yaliyokuwa sio wao, wanafata tu
Hapo hapo Sheikh Baraka, kabla hujaendelea mbele, hebu tuelezee muungano wa Unguja na Pemba ulikuja vipi, baada ya kutuambia kuwa pale kulikuwa kuna nani huyu umesema Liwali.
liwali.
Sasa ilikuwaje Unguja na Pemba ikawa pamoja, na wakati wa mapinduzi ikafanywa ni kwa serikali ya mapinduzi Zanzibar kwa visiwa vyote viwili?
Unajua pale katika pointi yako moja.
Historia inaonesha kwamba Said Saidi alipotoka Omani kuja kutawala hapa, kwanza hakuwa na mkataba, wala hakuuliza kura ya maoni, wala hakutaka kuwashauri wananchi. Alitumia nguvu zake tu za dola, akaitawala Zanzibar, akawaondoa machifu. Na history ya Zanzibar inaambiwa imeanza kutoka Zanzibar, imekwenda mpaka Mombasa, mpaka Lamu na mpaka Kilwa. Huo ndio utawala wa kifalme. Na katika kudai uhuru sehemu moja moja ikijigomboa mpaka Mombasa, katika uhuru wa 63 Mngereza ndio akafanya mazungumzo na Churchill katika kuifanya Mombasa irudi Kenya, na kwa kweli mfalme aliridhia na ikalipwa fidia. Kuna kiinua mgongo fulani Mngereza alitoa kuilipa serikali ya Zanzibar wakati wa Jamshid, huo wakati waziri mkuu marehemu babangu mimi, lakini alilipwa Jamshid kwa maana ya kuiachia Mombasa aiachie Kenya pamoja na Lamu. Lakini Pemba kulikuwa na mtawala wa kifalme. Aliondoka huyu imamu, wakapelekwa ma DC. Na Pemba nzima alikuwa DC mmoja tu, alikuwa makao makuu ya Kowete, ndio akiitawala Pemba nzima kwa niaba ya mfalme. Na baada ya mapinduzi ya 64 kuja, ndio ikawa Zanzibar na Pemba ni nchi moja, na mapinduzi yalifanywa Zanzibar, Pemba hayakufanywa. Kwa sababu nini? Pemba hakukuwa na zogo kubwa, na nguvu za nchi, dola ilikuwa hapa, haikuwa Pemba. Pemba alikuwa watawala tu ma DC na mamudiri ndio waliokuweko. Kwa hivyo history inaonesha kwamba Pemba na Unguja ilikuwa tofauti tokea history inakotoka. Sasa kwa kuunganishwa na utawala wa kifalme ndio ikawa ikapatikana neno tokea Zenji mpaka ikaitwa leo Zanzibar. Ndio inakotoka history. Na history hii ilikuwa iliandikwa ndani ya vitabu. Lakini kwa bahati mbaya Maalim Seif Sharif alipopata uwaziri wa elimu, na kwa sababu yeye mwenyewe ana asili ya utawala wa kifalme, kaichoma moto vitabu vyote vya historia na kila mtu anajua.
Hapo hapo, na kuna hotuba fulani hivi alipokuwa waziri kiongozi, alikuwa ni mtu wa kwanza kusisitiza kuwa nyaraka na history ya Zanzibar ihifadhiwe. Sasa sijui hapo unalizungumzaje?
Si kweli. Maalim Seif ni mtu wa mwanzo aliochukua historia za vitabu zote akazipiga moto, kuficha historia na utawala wa kifalme, namna Zanzibar walivyodhalilika wanyonge. Udhalilishaji wa utawala wa kifalme ukoje? Kwanza wametawala bila ya katiba, bila maridhaa ya wananchi. Wao wanasema kwamba wananchi walikwenda kuwaomba wa Omani waje wawanusuru kuwaogoa na utawala wa Kireno na wa Kijerumani. Wewe unafikiri wakati ule Mzanzibari mnyonge ana uwezo wa kwenda Omani? Hana uwezo huo. Haya maneno unayoona leo mpaka jamaa zangu wa Kipemba anafika Arabuni, Saudia. Mimi kwetu Pemba, kutoka Kengeja kuja pale Mtambile, Mpemba anazaliwa tokea mdogo mpaka anafika kwa mtu mzima haji. Kwanza akija kwa miguu atakuja vipi? Na usafiri ulikuwa hakuna. Mtu anaishia shamba. Usione leo Wapemba wamefika mpaka bara, mpaka Ulaya, ni mapinduzi yaliyowatoa hivyo. Mpaka leo Wapemba wamehama Pemba, kuna maeneo mengine ni vihame. Wamehamia Unguja, wamehamia bara, wengine wako Arabuni baada ya mapinduzi. Wakaenda wakajiestablish kule. Lakini zamani Mpemba alikuwa hasafiri mahali na alikuwa hajui popote. Kuja Unguja mashaka. Kwa sababu nauli ya kupanda katika meli ya Said Khalifa kuja Unguja shilingi 200.
Kuzipata shilingi moja kuipata zamani ilikuwa kazi, kwa sababu kibarua wa public akilipa senti 75, sio shilingi moja, senti 75 kwa mwezi kibarua. Uwanja wa ndege wa vitongoji unajengwa ule,